Nipande gari nirudi niseme hii kazi imekuwa ngumu. So kwanza kwa hawa vijana wangu, asanteni sana. Nimeambiwa ya kwamba you are supposed to go for lunch, mkasema hapana, wacha lunch ngoje mpaka tumalizane na rais. Sasa hata nyinyi mjue hata mimi sijakula lunch, sasa mtanipanga. Wakati mtaenda lunch mtanipeleka, sio? Basi sawa. So wacha niseme hivi kwa sababu ya mambo ya Njiiri. Number one, nimesikiza kwa makini. This school has a great history. And because you have a great history, we want many more children in Kenya, and more particularly in Murang'a, to benefit from that great history. That is why I have said we're going to build you an extra 30 classrooms and 6 laboratories. Number one. Number two, nitatuma pesa ya Ministry of Education kujenga hiyo administration block mumeuliza hapa. Nimeambiwa hiyo administration block iko kati ya milioni 50 mpaka hapo karibu 70. So nitapanga na hiyo pesa itakuja ndio muweze kujenga. Ya tatu, mumesema mnataka mjengewe dormitory ya vijana 1,000, na nimeamurisha Alice Wahome na Department ya Housing wakuje wajenge hiyo dormitory hapa. So we're going to build a dormitory of 100 million shillings in this school to cater for 1,000 students. Ya nne, mumesema vile vile mnataka tuwajengee barabara ya lami, iko matope mingi hapa, si ndio? Na mko na baraka ya mvua, so saa zingine inakuwa matatizo. So nimekubaliana na chairman wangu wa KeRRA, Bwana Mwaura yuko hapa. Yeye ndio chairman wa Kenya Rural Roads Authority in Kenya, na ni mtu ya hapa Kandara. So kuna yule contractor yuko area hapa, tukuje tujenge hiyo lami kama kilomita 1, kilomita 1.5, tumalize hii matope iko hapa shuleni. So Bwana Mwaura taenda kutafuta 100, 120 million ya kufanya hiyo kazi. Sawa. Ya mwisho, si ndio? Ya mwisho mmesema mnataka basi ile mrefu. So najua niko na watu wengi nimempatia kazi hapa Murang'a. So nitapanga panga hawa from Monday. Mwaura, wewe ndio utalead hiyo team. Mimi nataka ndani ya mwezi moja muwe mmelete basi ya hawa vijana. Si ni kazi ya hapa tumemaliza? Si ndio? Si tumekubaliana? So mimi nataka tushirikiane namna hiyo, na mimi nataka pia niwaeleze hiyo kazi yote tumesema hapa ni karibu 200-300 million, lakini tutamaliza hiyo kazi yenu. We want to change the face of Njiiri High School. Ndio, na tunataka next year, God willing, next year tupate wanafunzi wakiongezeka as we improve the infrastructure, the learning infrastructure in the school, we will also give more chances watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Na vile mnajua, nimeambiwa na mwalimu 60% ya watoto hapa wanatoka hapa Murang'a. 40% tuna nationalize, tunatoka sasa Kiambu, Nairobi, Mpaka Mombasa na sehemu zingine, because this is a national school na tunataka that image of a national school. We want these children, hawa watoto wetu tunataka.